Sana. Kumbe mambo mengine si kuambukizwa. Watu walizoea kusema bwana yangu aliniambukiza, mke wangu akaniambukiza, sijui nani boyfriend akaniambukiza, girlfriend aka. Kumbe mtu anateswa na dhambi yake, si kuambukizwa. Kwa hiyo leo hiyo mambo muachane nayo. Mtu anateswa na dhambi yake mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Wakati umesonga, naomba kidogo pasta. Sasa mahali imefikia, tutaendelea kesho, tutaendelea kesho. Kesho tuko hapa saa 9.
Yes.
Hakuna mahali tunaenda, tunaitwa hatuendi.
Yes.
Hey, yaani tunaitwaje? Sisi tunaitwa hatuondoki Matisi, hatuondoki. Kama unafikiri tumeenda, hatuondoki. Yaani tunaitwa kanisa ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church ambao hawaondoki Matisi. Tuko pamoja? Amen. Kesho saa 9. Kwa hiyo sasa imefikia wakati nimulete mhubiri, nimulete pasta ambaye atakaribisha mtu wa Mungu atakayetuletea injili jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Ndio sitaki kupoteza wakati, ndio tumepunguza punguza ushuhuda, maana ndugu yangu, hehe, hehe. Kama umekuja hapa jioni ya leo unaumwa na mgongo, utapona. Kama mkeo alikuacha miaka 20 atakurudia. Mumeo alikuacha, unalea watoto peke yako. Kama umeshindwa kuacha kuvuta bangi, kama umeshindwa kuvuta bangi utapona. Kama una watoto utapata watoto, na kama wanaume wote wamekukataa utapata saizi yako. Utapata nini? Saizi yako. Amen. Na by the way, Biblia inasema Mungu akampatia Adamu usingizi akapata ubavu wake. Mungu akampatia ubavu wake. Kila mtu alipewa ubavu wake. Kwa hiyo ukiona mumeo anakusumbua, umepata kisirani kama wewe, hata wewe mwenyewe ni kisirani. Sasa kisirani kimeumana kisirani mwenzake. Haleluya! Karibu Pastor Wanjala, utembee ukanyage ardhi, hakuna mtu anakuuliza. Hapa ni road reserve, road reserve. Haleluya! Na chini yake hapa ni kwa pasta wetu Nyongesa Joseph, kanyaga kabisa. Haleluya! You are welcome.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana,
ni wewe, oh, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe,
oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe, oh, ni wewe Bwana, twakupenda, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe,
wewe Bwana, wakusifu ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Matisi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ndugu zangu wa Mandizini, ndugu zangu wa Ruro, ndugu zangu wa Matisi Senda, leo Mungu yuko hapa. Haleluya! Leo habari njema imekuja, habari itakayosaidia maisha yako, habari itakayokuokoa jioni ya leo. Leo Mungu ametuma Neno la Mungu mahali hapa ili mtumishi wake aweze kunena na mioyo ya watu wa Matisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliteseka, mimi ni mgonjwa, mke wangu naye ni mgonjwa, tukatafuta matibabu, hatukuweza kufaulu, hatukuweza kupona. Mwisho mimi nikatafuta mganga. Haleluya. Nikatafuta mganga, nikamwendea, akanishauri, akaniambia ulete mkeo, alafu yule mkeo atakapokuja, haya nitawasaidia ninyi watu wote wawili. Nikashauri mke wangu, tukaenda kwa yule mganga. Yule mganga, wapendwa, alipoangalia mke wangu na akaona nguo ambaye mke wangu alikuwa amevaa, yani nguo ilikuwa ni ya kisasa. Haleluya. Akaambia mke wangu, hii nguo itabaki hapa kwa maombi kwa siku 14. Akatoa nguo ambaye alikuwa anachukua za watu wengine, mke wangu akavaa. Wapendwa, mpaka leo ile nguo haikurudi. Haleluya. Ile nguo haikurudi. Ile nguo bado anaishughulikia mpaka leo. Lakini nilipokutana na mtu wa Mungu ambaye yuko hapa leo, magonjwa yetu mimi na mke wangu yalipona katika jina la Yesu. Haleluya. Ile nguo tuliachana nayo, nikamnunulia nguo nyingine ambayo ni nzuri kuliko hiyo, tukatukuza Mungu. Wewe uko hapa mpendwa, wewe unateseka, una maisha mabaya, una mateso, una magonjwa ambayo umeambiwa haya magonjwa yaponi, lakini leo kama utakubali habari hii ambayo imekukujia, unapona katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa mlevi na nikaambiwa usipokunywa pombe hauwezi ukalala. Wapendwa, yule mtumishi yuko hapa, aliponiombea nikaacha pombe, leo nalala usingizi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe umeshindwa na pombe, lazima ukunywe ndiposa uweze kuamka, lazima ukunywe ndiposa uweze kulala singizi. Habari njema iko hapa, habari njema iko Mandizini. Bwana yuko tayari kukuokoa na utalala singizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amekuja kutembea hapa Matisi. Wewe unayesikiliza habari hii, Yesu anaja na moyo wako. Yesu anataka kukubadilisha. Maisha unayoyaishi ni mabaya. Wewe una umasikini, una mashaka imekushinda, lakini leo kubali kusikiliza. Haleluya, haleluya. Unaenda kupona, biashara yako inaenda kufaulu. Labda wewe wateja wanakupita, hawatakupita tena katika jina la Yesu. Lazima ufanikiwe. Mungu amekuita ili uweze kubadilika. Habari hii ni habari njema kwa watu wa Matisi. Habari hii ni habari njema kwa watu wa Mandizini. Habari hii ni njema kwa watu wa Ruro. Habari hii ni njema kwa watu wa Matisi Senda. Mungu anakutaka leo. Mungu anataka moyo wako leo. Na kama utakubali mpendwa, maisha yako yanaenda kubadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tusimame nimlete mtu wa Mungu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu tena Bwana, wewe unaokoa watu wako. Umeleta Bwana mtumishi wako jioni hii ili afae watu wako, aokoe Bwana mioyo ya watu wako katika jina la Yesu.
Namleta mikononi mwako Bwana. Baba, mtie nguvu, mupe uwezo na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Anene na watu wako Bwana. Kuna watu wengi wana mateso, watu wengi wana magonjwa, watu wengi wana mashaka, lakini Baba, kama watakubali siku ya leo Baba, kila mmoja anaenda kupata haja ya moyo wake. Bwana, jalia watu wako Bwana kule kusikia na kule kupokea katika jina la Yesu Kristo. Tembea mahali hapa Bwana. Baba, uponye watu wako, ukawasaidie na kuwainua na kuwafariji mioyo yao Bwana. Baba, tazama Bwana, watu wengi mioyo yao Bwana imebondeka, lakini jioni hii watu wako Bwana wanaenda kukurudia, maana wewe ni Mungu. Jalia mtumishi wako Bwana, yule anaenda kusimama kunena na mioyo zetu Baba, ondoa lililo lake, tia lako ndani mwake, ili Bwana anaposimama afae watu wako Bwana. Ninaamini Bwana umeenda kutenda, unaenda kusikiliza Baba, unaenda kufariji mioyo iliyobondeka, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu nimeomba na kuamini. Haya, shangilia wakati mtu wa Mungu anakuja.
Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu.
Vigelegele jamani, vigelegele jamani, maana anakuja sasa, anakuja kunena na watu wa Mungu.
Oh, shangilia, Yesu anaweza.
Karibu sana pastor, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Amen.
Amen. Haleluya. Naomba tukae. Namshukuru Baba mfalme wa mbingu na nchi ambaye ameweza kutupa nafasi hii ili tuweze kushuhudia habari njema za ufalme wa Yesu Kristo. Irisha katika maisha yetu. Sema haleluya. Kama unaniona nipungie mkono. Amen. Shuhuda zimepita mahali hapa na ni shuhuda za ufifio sana. Jioni hii ni jioni yako. Chaliwa kuteka sikio lako na Mungu atajibu masuala iliyo ndani ya moyo wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nitaomba msomaji, tunaanza na kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10, na uteke sikio lako. Bwana anataka upokee zawadi kutoka kwetu, na kusudi la Bwana Mungu ni nzuri siku zote. Msomaji anaweza kutusomea?
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen. Hebu keuka muangalie jirani yako, muulize wewe una uzima? Muulize tena, je, wewe mzima? Amen. Mwizi ni shetani. Amen. Shetani ni muongo. Mimi alikuja akaingia ndani mwangu, nikawa mwizi ya chang'aa ya wazazi. Nimemtii mwizi. Amen. Kuiba chang'aa ya wazazi, kuiba fedha za wazazi. Kumbe nilisikiliza mwizi shetani, nikawa kinyume cha wazazi wangu, kuwadharau, kuwaibia, kuwapa majina ya kirafiki. Amen. Mwizi akawa amenipata. Amen. Nilipomaliza darasa la 8 nikaenda Mombasa, nikapata kazi ya kwanza, mshahara nikalipwa robo. Na mimi nilikuwa mtu wa hasira sana, tena mtu wa vita. Amen. Nikauliza huyu tajiri, unafikiri nimetumia pesa mingi kutoka huko Western huko mpaka hapa, alafu uje unichezee hapa? Amen. Nikamshika matai tajiri wangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tukapigana hapo, nikawacha hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya wiki moja nikapata kazi nyingine, nikafanya, mwezi ukaisha, nikalipwa nusu wa ule mshahara, nikawacha hiyo kazi. Niliwacha kazi zaidi ya 6 na sikujua sababu ni nini. Kumbe nilisikiliza mwizi ambaye alinifanya mimi Nikawa ni mwizi wa fedha za wazazi, tena sikupewa kuwatambua wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku moja kama siku hii ya leo nikasikiza injili kule VOK Mombasa, mhubiri akihubiri kuhusu haki. Amen. Kuhusu haki. Mtu ambaye amepoteza haki ataitafuta kwa machozi, ataitafuta hata kwa fedha, lakini hawezi kupata mpaka apate mwalimu wa Biblia. Hivyo siku hiyo ikawa ni yangu, maana nilipata mwalimu wa Biblia akanifundisha na akaniombea na akaniakisa, nenda mpaka kwenu Kakamega uombe baba yako na mama yako msamaha. Na mimi na hawa sasa ilikuwa kama paka na umbwa, hatupatani. Hivyo nilikosa usingizi siku 3. Ninawaza mambo haya yatawezekana kweli? Lakini kwa sababu nilikuwa na shida, nikatoka Mombasa nikaenda mpaka Kakamega, nikaomba msamaha wazazi wangu, nao wakaniombea kwa jina la Yesu. Nikapata kazi ambayo iliniwezesha kujiwekea mahari na nikafunga harusi katika jina la Bwana Yesu. Sema haleluya! Sema haleluya! Mwizi anakuja ili akuchinje, ili akuangamize, ili akutese, na mwizi huyo anakupa maneno ambayo yatapendeza moyo wako, itafurahisha moyo wako, halafu mwisho unaingia katika hukumu ya Mungu. Hivyo nikaingia katika hukumu ya Mungu. Lakini nashukuru Mungu kwa upendo wake kunitumia mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri wa Miracle Revival akanipatanisha na baraka zangu. Huyo mwizi hakukuja kwako, anaweza kuingia ndani mwako. Akiingia ndani mwako, unadharau maisha ya baba yako kwa sababu ni mlevi tena chakara. Unasema mimi siwezi kuolewa na mtu kama huyu. Ni mwizi anazungumza ndani yako. Unapewa kudharau maisha ya baba yako maana ni mlevi. Unapewa kudharau maisha ya mama yako maana ni masikini. Umesikiza mwizi, na yeye ni mchinjaji, na yeye ni muuaji. Ndio kitu kimefanya katika ndoa yako unaishi na vita, hauna amani. Unaishi na umasikini, hauna mafanikio, maana ulisikiza mwizi. Mimi nilipomsikiliza alinitesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa mtu wa kujipenda sana. Ninavaa zile longi paki, navaa kadisha katumbo kati. Nilipenda disco matanga sana. Amen. Sasa wakati huo hata mzazi akisema nini, ndani ya moyo nasema, kwani mimi nilikuandikia barua unizae? Ndani ya moyo niko chini ya mwizi, ndiye ananiongoza, sema hivi, sema hivi. Amen. Nilipenda muziki, nilikuja nikashikwa na kaswende kali kabisa kujikuna kule Kamkuywa. Amen. Nikawaza sasa nitaendaje kwa hao watu ndio niwaambie kwamba mimi ni mgonjwa. Hao sasa nawaita watu. Amen. Maana niko chini ya yule mwizi. Lakini nikasema hata kama nikufa na nife, nitaenda kuwaambia. Nikawaeleza wazazi wangu, wakanihurumia sana, wakanishughulikia. Nilitii mwizi. Wewe hukutii huyo mwizi? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu ambaye aliniokoa mimi katika teso langu ambalo nilikuwa nalo katika maisha yangu. Hata wewe jioni ya leo una maisha magumu, hauna amani, hauna baraka, huna uwezo wa kulea mkeo, ni vita kwenda kwenda, hujui sababu ni nini. Je, uliona wazazi wako kama wana akili? Huyo baba yako, huyo mama yako, ulimuona kama ana akili? Ulimuona kama ni mtu wa maana? Kama ulipewa kumdharau ukamkosoa, huwezi kupata amani katika ndoa yako usipotubu. Ndio tumekuja mahali hapa jioni ya leo ili ujaliwe kuweza kusikiliza neno la Mungu, maana tumekuletea neno la Mungu. Ukiamini, ukipokea, uponywe pamoja na nyumba yako kama vile mimi nilipona. Haleluya! Tusomee tena hapo.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mwizi anaweza kuingia ndani mwako, Utembee na msichana wa ukoo wenu, pengine ni kasini yako, pengine ni ndugu yako, pengine ni baba yako mdogo. Sasa umetembea naye na Mungu aliweka mpaka, usiruke mpaka. Sasa utajikuta una magonjwa ambayo haina dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikakutana na mtu mmoja anasema, "Pastor, niko na uvimbe kwa tumbo na imechukua zaidi ya miaka 10." Amen. Uvimbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua uvimbe ni kitu ambacho wanasayansi wanaitisha pesa mingi sana. Wanasayansi ni madaktari. Sema haleluya. Nikamwambia, unajua sababu yake? Ule uvimbe hawezi kuja kwa bahati mbaya. Je, uliwahi kutembea na mtu wa ukoo? Jamii ya ukoo? Amen. Kufanya naye dhambi? Akasema, nakumbuka nikiwa na miaka 12 nilifanya dhambi. Amen. Maana alisikiza mwizi. Amen. Mwizi shetani, muuaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja mume wake akamwambia, wewe ni mwanamke kweli? Ni mumewe anamuuliza, wewe ni mwanamke kweli? Mbona nakuona wewe ni kama mwanaume mwenzangu? Kwa kule kusikiza mwizi shetani, akafanya dhambi ya kuchanganya damu na mtu wa ukoo. Na Biblia inasema ukichanganya damu ya mtu wa ukoo, awe ni baba, upande wa baba au upande wa mama, laana ya Bwana itakuwa juu yako pamoja na uzao wa tumbo lako. Haiwezi kukuacha na haisikii dawa na haisikii uganga mpaka upate mwalimu wa Biblia. Na Mungu ametutuma kwa ajili yako. Sema haleluya. Tuko hapa kwa ajili yako. Huyu dada nikamuombea kwa neema ya Yesu Kristo. Nikamwambia sasa, amini Mungu ambaye anasema anafuta dhambi ya mwanadamu kwa ajili yake, anaenda kufuta dhambi yako na wewe utapona katika jina la Yesu. Amen. Nyama ilitoka kwa tumbo yake karibu kilo 4 bila kufanya upasuaji wa daktari. Makofi kwa jina la Bwana. Ni mzima katika jina la Yesu hata leo. Amen. Isaya 43:25 hadi 26. Mungu ni mwema kila wakati, Bwana ni mwema. Alinisaidia mwizi wa chang'aa, leo ninahubiri Injili. Tusome mpendwa.
Mimi, naam, mimi ndimi ni samahani. Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Haleluya. Hebu tumpigie makofi msomaji, mpaka upate mtu wa kueleza makosa yako. Katika kanisa za Miracle Revival Fellowship unafundishwa, unahojiwa, wewe ulitenda nini, ulifanya nini, katika sheria ambazo ziko katiba ya Mungu unahojiwa. Amen. Unaulizwa, alafu unapoeleza mambo yako ambayo umekosana na Mungu kwa ajili yao, unapata uzima katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo hatuwezi kuambia hapa kuja tukuombee kwa jina la Yesu, tufunge pepo zote za angani. Pepo angani ana shida gani na wewe? Pepo huyu ambaye amekunasa na kutesa, anafanya nyumba yako ina vita, huyu ndiye tunamuombea atoke. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Mwizi haji ila achinje ili auwe, lakini Yesu alikuja ili watu wote wawe na uzima, tena wawe nao tele. Ukiona unakosa uzima, unasikiza yule mwizi. Kuna mtu ndani yako umemchukia, hutaki kumuona, maana yule mwizi yuko ndani mwako. Na Biblia inasema ya kwamba mwenye chuki ni muuaji, na hakuna muuaji ambaye uzima wa Bwana utakaa ndani yake. Mwenye chuki, kwa kule kusikiza mwizi, anakufanya uchukie mtu, hata anaweza kuwa ni mkeo, anaweza kuwa ni mzazi wako, unamchukia, hutaki kumuona. Hata ukimwona atoke kule mbele, unasema ashindwe katika jina la Yesu. Na ni jirani yako. Pressure, wewe ni mteja wa pressure. Kila aina ya magonjwa itakuja juu yako na itakuweza. Utatumia pesa yako na hii itaweza kukuponya usipotubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chuki ni mbaya, chuki inaua.
Wewe kwa kutii yule mwizi unachukia watu, unadharau watu. Mimi nilichukia baba mlezi, nikamchukia sana, nikamtakia hata kufa. Baba ambaye alinilea, kwa sababu hakuniendeleza katika masomo yangu, ndani ya moyo wangu nikamchukia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nikawa namtakia afe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nini ilifanyika? Ilikuwa nikilala na nyongwa na mapepo usiku, na nyongwa na mapepo, natafuna meno usiku. Nikiona jeneza linapitishwa barabarani, nikienda kulala naota ni mimi nimekufa. Nilisukuma katika ulimwengu wa mapepo kwa sababu ya dhambi ya kuchukia baba aliyenilea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ukiona magonjwa yanakuandama, magonjwa yanakutesa, hata usilaumu watu. Kuna mtu dunia hii hutaki kumuona, unamchukia, humupendi, na ni mtu ambaye unastahili kuheshimu. Lakini jioni ya leo ukisikiza ujumbe huu vile ambavyo umesikiza, ukiamini, tutakuombea jioni ya leo, nawe utapona katika jina la Yesu. Amen. Utapona katika jina la Yesu. Mimi nilipona, nilikuwa nimekonda sana kama kijiti. Hata hapa kwa kiuno nilikuwa ninafaa 26. Lakini saa hii ni 46. Nipigie kwa makofi. Nimemsikiza Yesu ambaye alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Hata wewe utapata uzima. Sema haleluya. Utapata uzima katika jina la Yesu. Mungu anaangalia moyo wako. Moyo umejaa uchungu, moyo wa vita ndio unaleta magonjwa. Jifunze kusamehe na kuachilia. Uwe mtu wa kusamehe, uwe mtu wa kuachilia. Bwana atakupa uzima jioni ya leo. Usiwe mtu wa kulipisha kisasi. Mimi nilikuwa mtu wa kulipisha kisasi, yaani mtu akose kunisomesha na mwingine naye tena anizae, halafu tena anitupe na miaka 2. Ana maana gani mtu huyu? Nikawachukia wazazi kwa kule kusikiza yule mwizi shetani, nikashikwa na magonjwa na mateso na mapepo kuninyonga usiku kucha. Lakini kwa kusikiliza neno la Mungu kama jioni ya leo, Mungu aliniponya katika jina la Yesu. Leo maisha yangu ni mazuri. Naomba tufunge macho. Ni mwabudu nani mimi kama si wewe? Ni mwabudu nani mimi kama si wewe?
Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani mimi kama si wewe? Nimwabudu nani mimi kama si wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe.
Tafakari maisha yako unaposikiliza Mungu yuko hapa kukusaidia. Ametutuma tukuombee. Ametutuma tukusaidie.
Funga macho hivyo hivyo na ushike mikono yako pamoja, ishara ya kuamini Yesu mwana wa Mungu. Ameona shida yako si bure. Ndani ya moyo wako ulikiitikia mwito wa yule mwizi, ukachukia, ukadharau, ukachanganya damu. Leo katika maisha yako ni vita, magonjwa, hauna amani. Tumekuja kwa ajili yako, sisi tulio ndugu zako, tukuombee ombi la imani, nawe utapona na utamtukuza Mungu. Hivyo tufunga macho hivyo hivyo na tutulie, mitambo itulie. Ninakushukuru Baba, mfalme wa mbingu na nchi, ambaye Bwana umetuleta mahali hapa kwa ajili ya watu wako Bwana. Umeona shida za watu wako Bwana, umeona mateso ya watu wako Bwana, kwa sababu walimpokea, walimsikiliza yule mwizi shetani ambaye aliwatanganya na wakaenda kinyume cha mapenzi yako Bwana. Leo yule ndugu maisha yake ni magumu. Leo yule tata.